Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ni kubeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla atakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana baadhi ya miujiza ambayo aliifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika sehemu tofauti tofauti, ikiwa ni katika mji wa Makka au katika mji wa Madina au tofauti na Makka na Madina. Ndugu zangu katika imani, ikiwemo miujiza namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallama maji yalitoka katika vidole vyake, namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallama chakula kidogo baada ya kukiombea dua kikawatosha watu wengi, na mengine mengi ambayo tumekumbushana ndugu zangu katika imani. Leo insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea kukumbushana baadhi ya mambo ambayo vile vile alimtokea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Katika mambo hayo ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni tasbihu ta'am bihadratihi sallallahu alayhi wasallam. Chakula kinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hii ni moja ndugu zangu katika imani miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, katika hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake, kwamba alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakati wako pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama wanakula. Wakati wanakula anasema nasma tasbiha at-ta'ami, tunasikia tasbihi za chakula, kile chakula kinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama anakula chakula pamoja na maswahaba wake. Maswahaba radhiyallahu anhum wa arda wanasikia namna gani tasbih, namna gani chakula kinavyomsabihi Mwenyezi Mungu, kinavyomtaja, kinavyomdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia chakula, lakini angalia mimi na wewe, ni mara ngapi tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Imefikia mwanadamu, baba Muislamu, mama Muislamu, babu Muislamu, bibi Muislamu, familia yake 99% ni Waislamu, na yeye jina lake ni jina la Kiislamu, lakini kichwa chake kukiweka chini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki, hana habari yote. Ndugu zangu katika imani, hii ni hasara. Mtu anakaa jirani na msikiti, anaona watu wanaenda kusali, lakini hana habari yoyote. Ndugu zangu katika imani, Kuweka kichwa chake chini kumsujudia aliyemuumba, kukosa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Allah Jalla Jalalu, mwanadamu anashindwa, anaona uzito. Lakini angalia chakula, ndugu zangu katika imani, kinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, vile vile Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah anasema ya kwamba akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaffan min hasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amechukua kitanga cha tule tumawe tudogo tudogo tule, basi tule tumawe tukawa tunamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitanga cha mkono wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema hatta sami'na tasbihuhu, mpaka tasbihi ya ile haswa tule tumawe tukawa tunasikia sisi maswahaba. Allahu Akbar. Tule tupo kwenye mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamsabihi Mwenyezi Mungu, maswahaba ambao wako mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasikia sauti. Mawe ambayo tuchangarawe ambato tunapita tunatukanyaga kila siku, lakini tunamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama yale mawe madogo yale akayaweka katika mkono wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, fasabahat kadhalika. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema yale tule tumawe tule changarao tukaendelea tunamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mkono wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Anas anasema kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama tule tumawe akatuweka katika mikono yetu, lakini hatukumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile katika hadithi ya Abu Dharri anasema ya kwamba vile vile haswa tule tumawe tudogo tudogo tumemsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi kafi Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, katika kitanga cha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Ndugu zangu katika imani, katika upokezi mwingine Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema ya kwamba kunna bimakkata ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fakharaja ila baadhi nawahiha, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoka katika kando kando ya mji wa Maka. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ya kwamba famastaqbala shajara wala jabal illa qala assalamu alayka ya Rasul Allah. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ardah anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikutana na miti, akikutana na majabali, milima, inamtolea salamu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema assalamu alaika ya Rasulallah, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu lako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Angalia miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miti, ndugu zangu katika imani, inafahamu ya kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Majabali, milima inamfahamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kama ni mtume aliyetumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni baadhi ya miujiza ambayo alikuwa nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya miti kumsalimia sallallahu alaihi wasallama, changarao kusabihi mbele ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, vile vile miujiza ambayo alikuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mingi sana sana, ndugu zangu katika imani. Katika hiyo Abbas radhiallahu anhu anasema ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alimfunika Abbasi pamoja na watoto wake katika vazi kama shuka hivi, akawafunika wote. Baada ya kuwafunika, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua. Akawaombea dua bisitri minan nar kasitrihi iyahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakinge, awaepushe na moto wa jahannama kama alivyowafunika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha ajabu ndugu zangu katika imani, katika hii dua anasema Abbas radhiallahu anhu ya kwamba fa amanati askafatil bab wa hawaithul bab, amin amin. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anaomba dua, e Mwenyezi Mungu wahifadhi, muhifadhi Abbasi pamoja na watoto wake kutokana na moto kama nilivyowahifadhi katika hii nguo. Abbasi anasema nasikia vizingiti vya mlango vinasema amin amin, na vile vile milango ndugu zangu katika imani inasema amin amin, na kuta za nyumba zinaitikia amin amin. Allahu akbar. Hii ni miujiza miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, miujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mingi mno, mingi mno ndugu zangu katika imani. Katika miujiza hiyo ndugu zangu katika imani, kisa maarufu ndugu zangu katika imani, kisa cha dhiibu, mbwa mwitu, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu ardah, ambao kaipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile kaitaja Ibn Kathir katika Al-Bidayah wa Nihaya, na vile vile kaitaja ukiangalia katika Majmau Zawaidi ya Al-Hafidh Al-Haythami rahimahullahu, na vile vile Al-Imamu Suyuti rahimahullahu katika Khasais Al-Kubra kataja kisa hiki ndugu zangu katika imani. Ni kisa gani? Kisa cha dhiibu ndugu zangu katika imani, katika miujiza, Allahu akbar, ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni kisa cha mbwa mwitu ndugu zangu katika imani. Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu ardahu anasema ya kwamba siku moja mchungaji alikuwa anachunga mbuzi wake, mbuzi pamoja na kondoo anawachunga jangwani. Wakati anawachunga akaja mbwa mwitu adhibu. Alipokuja mbwa mwitu ndugu zangu katika imani, ikabidi akamvamia mbuzi mmoja, akaenda naye akamkamata mbuzi mmoja. Baada ya kumkamata yule mbuzi, mbwa mwitu akaenda pembeni na yule mnyama. Yule mbuzi anapiga kelele. Yule mchungaji akasikia ile kelele, akaangalia, akaona ni mbwa mwitu yuko na mnyama wake. Ikabidi amfuate, ikabidi akamnyang'anya yule mnyama. Akamnyang'anya yule mnyama ndugu zangu katika imani. Mbwa mwitu ikabidi aseme, ala tattaqillah, ala tattaqi Allah, hivyo muokopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hamuokopi Allah tabaraka wa taala? Tanzi minni rizqan saqahu Allahu ilayya, unaondoa riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameileta kwangu. Nimeshapata riziki yangu, alafu unakuja unaniondoa riziki yangu, unanyang'anya riziki yangu. Yule mchungaji akasema, Ya ajaba, ya ajabi, dhi'bun yuqi ala dhanabihi yukallimuni kalam al-ins. Yule mchungaji anasema ajabu iliyoje, mbwa mitu amekalia mkia wake halafu ananizungumzisha maneno ya mwanadamu. Kwa maana mbwa mitu anaongea kama anavyoongea mwanadamu, anaongea Kiarabu faswaha. Yule mchungaji anasikia kile Kiarabu. Ndugu zangu katika imani, baada ya mchungaji kusema haya maneno kwamba ajabu iliyoje, mbwa mitu anaongea kama anavyoongea mwanadamu. Mbwa mitu akasema, ala ukhbiruka ya biajaba min dhalika, je, nikwambie ajabu kubwa zaidi kuliko unayoiona hapa? Unashangaa mimi kuongea Kiarabu, kuongea kama wewe unavyoongea. Hii siyo ajabu, lakini ajabu kubwa. Mbwa mitu anasema Muhammadun sallallahu alayhi wasallam biyathrib yukhbiru nnasa bianbai ma qad sabaqa. Allahu akbar. Mbwa mitu anamwambia yule mchungaji ya kwamba rai, ajabu iliyoje, ajabu kubwa, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yuko Yathrib. Yathrib ni moja miongoni mwa majina ya mji wa Madinatul Munawwara. Anasema unashangaa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yuko Yathrib, yuko Madina, anawaambia watu biambai ma qad sabaka, habari zilizopita huko miaka dahari na dahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu. Ndugu zangu katika imani, mbwa mitu anaongea, anaelezea habari za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mchungaji. Mchungaji akachukua mbuzi wake wale, akaenda nao anawaswaga mpaka Madina. Akafika sehemu akaziweka zile mbuzi wale wanyama wake. Halafu akamwendea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fa akhbarahu, ikabidi amsimulie kisa chake. Mtume sallallahu alaihi wasallama fa amara fanudia as-salatu jamia. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawakusanya watu, akawaambia wanadi salatul jamia. Salatul jamia, ili neno ilikuwa likitumika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama kama kuna jambo ambalo limejitokeza ghafla, basi ndio inasemwa as-salatul jamia. Watu wanajikusanya, wanajua kuna jambo muhimu ambalo limejitokeza, inatakiwa wapewe habari. Watu wakajikusanya pale. Kisha baada ya kujikusanya, Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoka akamwambia yule mchungaji aanze kuambia watu. Yule mchungaji akaanza kusimulia kisa chake pamoja na yule mbwa mitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqa, huyu anasema kweli, anasema kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba walladhi nafsu Muhammad biyadihi, anakula kiapo, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la taqumu as-sa'atu hatta yukallima as-siba'u al-insa wa yukallima ar-rajulu adhabata sawtihi wa shirakan alayhi wa yukhbiruhu fakhdhuhu bima ahdatha ahluhu ba'dahu. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama Akawaambia maswahaba, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu mimi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama iko mikononi mwake. Akawaambia kwamba hakitosimama kiyama mpaka wanyama asibaa, ni wale wanyama wakali, waongee na wanadamu. Allahu akbar. Kama hii mbwa mitu anaongea na aliongea na huyu rai mchungaji. Na kama ilivyokuja katika hadithi za ashratu saati al-kubra, zile dalili kubwa kubwa za kiyama, dalili 10, patatokea daba, patatokea mnyama mkubwa atakuwa anaongea na wanadamu. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kiyama hakitosimama mpaka mtu akiwa na bakora, itafikia ile bakora ile itakuwa inaongea, fimbo aliyokuwa nayo itaongea. Allahu akbar. Si hivyo tu, mpaka mtu amevaa ndala, kavaa viatu, vile viatu vitakuwa vinaongea kama anavyoongea mwanadamu. Allahu akbar. Kila mtu na lugha yake. Yule ambaye amevaa kiatu anajua Kiarabu, kiatu kitaongea lugha ya Kiarabu. Ambaye anajua lugha ya Kiswahili, kiatu kitaongea lugha ya Kiswahili. Ambaye anajua lugha ya Kiingereza, kiatu kitaongea lugha ya Kiingereza. Ambaye anajua lugha ya Kifaransa, kiatu kitaongea lugha ya Kifaransa. Ambaye anajua lugha yoyote ile, kile kiatu kitaongea lugha yoyote. Bakora aliyoshika ile itaongea lugha ile ambayo mtu anajua. Ye anaongea, bakora inaongea na yeye anajibu. Ye anaongea, bakora inajibu. Na vile vile viatu ambavyo wanadamu wanavaa na wanyama vile vile. Ndugu zangu katika imani, vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, itafikia sasa zama mapaja, la ilaha illallah, mapaja ya mwanadamu yatakuwa yanaongea. Mwanadamu anatoka nyumbani kwake anaenda kazini, ikiwa mke wake amefanya uovu baadaye kafanya zina, wakati anarudi kutoka kazini, anarudi kutoka katika shughuli zake, yale mapaja yatasema mambo ambayo mke wake alikuwa anafanya nyumbani, yanaongea. Allahu akbar. Yeye alikuwa kazini katika mishughuliko yake, kuna mambo mabaya amefanya, maasi. Anapofika nyumbani kwake, mapaja yanaongea, yanamwambia mke wake kwamba mume wako alipotoka alipita sehemu fulani, alifanya kitu kadha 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 kadha. Katika dalili za kiyama, ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, baadhi ya mambo bado hayajatokea, lakini haya ya wanyama yameshaanza kutokea. Ndugu zangu katika imani, ni alama miongoni mwa alama za kiyama, na vile vile ni alama au ni miujiza miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema ya kwamba kumwambia yule mchungaji ya kwamba sasa inatakiwa arejee. Au katika upokezi wa Aba Huraira radhiallahu anhu, mbamitu yule alimwambia ya kwamba tallahi in raaituka alyawma dhi'ban yatakallam. Yule mchungaji akaapa, wallahi naona maajabu leo, nimeona maajabu, mbwa mitu anaongea. Mbwa mitu akamwambia, ajabu min hadha rajulun fi nakhlati, ajabu kubwa zaidi ni mtu ambaye yupo kwenye mitende huko, kwa sababu Madina Yathrib ni sehemu ambayo miti ya mitende ni mingi sana. Mbwa mwitu akamwambia yule ya kwamba ajabu kubwa, kuna mtu huko fi nakhlati, sehemu ya mitende mingi ambayo ni Yathrib, yukhbiruhum bima madha wama huwa kainun ba'dakum. Anawaambia mambo ambayo yameshapita na mambo ambayo yatakuja baada yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza. Anasema katika upokezi wa Abu Huraira, huyu bwana alikuwa ni Myahudi ambaye alikutana na huyu mkasa wa kisa cha mbwa mwitu. Alikuwa ni Myahudi, ndugu zangu katika imani. Basi akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa aslama, akaslim, akatoa shahada ya kweli, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akapata imani kupitia kwa wanyama. Ndugu zangu katika imani, wanyama huwa wana maana kubwa sana, ndugu zangu katika imani. Laiti mwanadamu akizingatia wanyama na akifanya ibra, mazingatio ya hali ya juu, anaangalia wanyama namna walivyo, kwa kweli atamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atamshukuru Mwenyezi Mungu sana kabisa, ndugu zangu katika imani. Mbwa mwitu, ndugu zangu katika imani, ikawa ni sababu ya yule Myahudi kuingia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha miujiza mpaka wanyama wanafahamu, tena wanyama wakali wanafahamu ya kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Lakini leo wanadamu, baadhi ya wanadamu mpaka sasa hajamwamini mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwanadamu anashindwa akili na wanyama. Mnyama anakiri, anakubali ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli, lakini mwanadamu anakanusha, anakataa kabisa, ndugu zangu katika imani. Sasa wewe mwanadamu ambaye unakataa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe na mnyama ambaye amekubali, nani ambaye ana akili? Ndugu zangu katika imani, leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaendelea kukumbushana miujiza mingine ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliokuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu ajalie tumfuate mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atuwafikishe wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.